Of which hiyo voice note kuna wenye walijudge vile walijudge, wengine mkajudge vile mlijudge. So hivyo ndo kulikuwa. Lakini unapata after hiyo voice note kuna vitu mingi watu waliongelelea pale live chat, kuna vitu mingi watu waliongelea pale kwenye comment section, ama ni matanga. Lakini tunashukuru Mungu, na sisi wenye tuko wazima na bado tuko na uhai, inafaa tunafanya nini? Tunaendelea kumshukuru, si ndio? So mimi mkiniona niko fiti. Actually kuna video nafaa niwaekee, sitawaambia ni video gani, but kuna video nitawawekea muwatch, alafu mtaniambia. Guys, thank you so much for tuning in. This is Western King. Na kama kawa kama dawa, mkiona tumeamuka na kila kitu kiko best na tuko salama, tunaendelea poa, si ndio? So guys, mkiniona hapa siku zote mnajua mkiniona kuna jambo, si ndio? So mkiniona hapa nimepata information, wacha nisiseme nimeona ama nimesikia. Mi mwenyewe sijaingia online juu kazi ni mingi. Alafu unapata pia kuna kuchoka, si mtu akifanya kazi anachoka. So unapata kuna kupumzika moja mbili yenye hainipei ruhusa ya kuingia online. So nimepata information kuwa Mophaa ameshikwa, na last ilikuwa jana ndo nilikuwa nimewekea voice note kutoka home, of which hiyo voice note kuna wenye walijudge vile walijudge, wengine mkajudge vile mlijudge. So hivyo ndo kulikuwa. Lakini unapata after hiyo voice note kuna vitu mingi watu waliongelelea pale live chat, kuna vitu mingi watu waliongelea pale kwenye comment section, na mimi nikashukuru Mungu, nikasema ni sawa. So nimepata information kwamba Mophaa amekamatwa, na kwa saa hii sijui ako wapi juu sina ile uwezo labda ya kwenda kufikia pale niweze kuongea na yeye moja mbili, juu si unajua lazima mtu akikamatwa hata kama ako cell kuna vile unaweza muaccess. So sijajua kwenye ako actually, na unapata in case of any information, ama kama nitapata uwezo nikimbie huko niende pia mimi nika confirm, nitawapea hiyo update. So thank you so much for tuning in, na kwa ile support mnaendelea kunipatia, mnaendelea kutuombea na mnaendelea kutuonyesha upendo, si ndio? So hiyo ni actually hiyo inatupea furaha na inazidi pia kutupatia amani na upendo. Na kando na hiyo kuna vitu mingi sana actually mnaongea pale YouTube na mnasaidia watu huku nje. Unajua hiyo comment yako unaweza weka pale comment na ikuje inisaidie. So unapata pia inakuwa ni furaha kwangu. Inakuwa ni furaha kwangu. Licha ya kuwa kuna mambo inaendelea moja mbili huku nje, vile niliwaambia tu, mnaona saa hii online ni kulia tu. Ukienda pale YouTube ni kulia tu. YouTube imegeuka kutoka kwa starehe. Wengine wenyu mlikuwa mna comment pale mnasema YouTube ilikuwa entertainment, lakini saa hii imegeuka imekuwa ni mazishi ama ni matanga. Lakini tunashukuru Mungu, na sisi wenye tuko wazima na bado tuko na uhai, inafaa tunafanya nini? Tunaendelea kumshukuru, si ndio? So mimi mkiniona niko fiti. Actually kuna video nafaa niwaekee, sitawaambia ni video gani, but kuna video nitawawekea muwatch, alafu mtaniambia iko namna gani, ama mtaingia pale kwenye comments mniambie. Juu unajua wengi wenu mtaongea sana. Najua wengi wenu mtaongea sana. After nimewekea hiyo video najua mtaongea sana, but ni kazi. Ni kazi. So Mi naendelea tena kushukuru wale watu wananiombea pale nje. Unapata kuna comments bado unapatana nazo, licha ya kuwa hiyo hali ilikuwa ya nyuma kitambo kidogo, lakini unapata kuna comments bado unaendelea kukutana nazo, unasikia oh, Junior, Mungu amekutoa mbali, Mungu amekufanyia mengi, Mungu amekufanyia hii. Mi Mungu amenifanyia mambo mingi mingi sana. Kitu ya kwanza uzima, kitu ya pili kuniokoa, kitu ya tatu kunipa uwezo. So amenifanyia vitu mingi. Amenifanyia vitu mingi sana. Na hata najua Mophaa bado atamfanyia vitu mingi. Kama anaweza nifanyia mimi, kwani Mophaa ni nani asifanyiwe yenye mimi nilifanyiwa? So kile kikubwa labda naweza sema ni tuendelee kumshukuru Mungu na tuendelee kumuomba na tupatie uzima. Kila siku anasema tupatie hekima na maarifa vile tunaweza survive, si ndio? So actually sijui Mophaa kama, sijui kama atabadilika, but yeye atabadilika. Acha niseme tu atabadilika, sababu unapata si mimi nilikuwa na the same issue, hata kama yangu ilikuwa tofauti kidogo, pia yake ikakuwa tofauti, lakini unapata zinaelekea kuwa karibu. So acha tuamini kila kitu kitakuwa sawa na Mungu pia atamuonekania na ataweza kumpatia uzima na atamponya. So hiyo ndio bado tunaendelea kumuombea, na yeye pia najua atarudi kwa hali yake ya kawaida na ataweza kurudi kwa the real sense na kila kitu kitakuwa sawa. Labda kitu kia mwisho mi niongelee tu ni mambo yenye iko nyumbani saa hii, ushago. Unapata ushago, hiyo voice note niliwaekea actually mkaisikiza. Unapata uncle anasema hataki kuona mtu nyumbani, hataki sijui nini, unaona vitu kama hizo. So mimi nasikia saa hii fai tukanyage home, unaona mpaka hiyo makosa pia mimi imenishika. Hiyo makosa imenijumulisha mpaka mimi nashindwa, kwani sasa mimi nimefanya nini? Kama mimi nilimpatia information na yeye mwenyewe amewatch hali yenye iko, mimi nashindwa ni kwa nini pia mimi naingizwa pale. Unasikia naulizwa maswali. Actually nimeulizwa maswali mingi mpaka mimi mwenyewe nashindwa, kwani nimefanya nini? Unaona? So hiyo maswali mimi hata mia tangu yani ati mimi simshikii simu. So mimi I thought kutoshika simu itazuia mambo moja mbili. Juu mimi nilijua nikishika simu obvious tutabishana na yeye, of which is not right. But alienda ahead mpaka unajua sikuwa nimemblock WhatsApp. Juu mi guys si eti wao ni kwa ubaya nikimblock. Mi nilimblock juu mi najua obvious hata hiyo mambo mi naweza sort mi mwenyewe vile tu alikuwa amesema. Mi nitafute Mophaa. So mimi nilikuwa nimemblock, mi mwenyewe nijue vile nitafanya. Nijue vile nitasort hiyo story, but alienda ahead akaenda WhatsApp akanitumia hiyo voice note. So mpaka mi nashindwa, kwani ni kama kuko na mvutano sasa kati yangu mi na yeye, of which mimi sifurahii, si eti nafurahia mi tukivutana na yeye, si eti tunavutana. So hiyo ndio mimi update nilitaka niwaambie tu. Na mimi nilimblock, hata actually sasa nimemblock WhatsApp. Juu mlikuwa mnasikia anasema ati anashinda akisema ati atume Nairobi sijui vijana watano. So vijana unaweza toa vijana ushago kuja waingia kwa magaidi wa Nairobi. Sometimes manzee, hiyo kitu imenisumbua sana akili, but sasa nasikia niko sawa. Mimi mwenyewe nitajua cha kufanya. Kama Mophaa ameshikwa, iko sawa hiyo.
Tuone kuanzia hapo, in case of anything mi nitawaekea, but hiyo story ya ushago hata pia mimi nimeiweka pending kidogo, wacha itulie, sababu imekuwa ikini drain akili. So guys, thank you so much for tuning in. Be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. Shukran.